Kutoka mkoani Iringa wilayani Mufindi, na mimi ni Shalom Robati. Mahakama ya wilaya ya Mufindi imemhukumu kifungo cha miaka 30 jela Ponsiano Msovela mwenye umri wa miaka 32 kwa kosa la kumtorosha mwanafunzi kinyume na kifungu namba 30 kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya mtoto sura ya 21 rejea mwaka 2009, na kosa la pili ni ubakaji kinyume na kifungu cha 130 kidogo cha kwanza na cha pili e na 131 cha kwanza cha sheria ya adhabu sura ya 16 rejea ya mwaka 2019. Ponsiano Msovela, mkazi wa kijiji cha Nzivi kata ya Igowole wilaya ya Mufindi, alimtoroshea mtoto huyo katika kijiji cha Magwani kata ya Mbalamaziwa na kumpeleka kwa dada yake na kukaa naye kwa muda wa wiki moja, na alipoulizwa na dada yake alisema anamsafirisha kwenda Dar es Salaam kwa ajili ya kufanya shughuli za ndani. Baada ya wiki moja, Ponsiano alitafuta nyumba ya kupanga na kisha kumchukua mtoto huyo na kuanza kuishi naye kama mkewe, na baadaye akaanza kumbaka kuanzia tarehe 21 Januari 2022 hadi tarehe 25 Januari 2022. Mtoto huyo baada ya kuchoshwa na kitendo hicho akatoa taarifa kwa mama mwenye nyumba, na baadaye mama mwenye nyumba akaenda kutoa taarifa kwenye serikali ya kijiji, ndipo mtuhumiwa akakamatwa na kufikishwa mahakamani. Baada ya kufikishwa mahakamani, mahakama ikamtia hatiani kwa makosa mawili ya kumtorosha mtoto pamoja na kosa la ubakaji. Kesi hiyo ya jinai namba 15 ya mwaka 2022 imesimamiwa na wakili wa serikali mwandamizi Twide Mangula na ilikuwa na mashahidi watano. Akisoma hukumu hiyo, hakimu mkazi mwandamizi wa mahakama hiyo Edward Foro amesema kutokana na ushahidi uliotolewa mahakamani hapo, mahakama imemtia hatiani Ponsiano Msovela na mtuhumiwa huyo anastahili kifungo hicho ili iwe fundisho kwa mtuhumiwa pamoja na jamii kwa ujumla. Hata hivyo, mtuhumiwa alipopewa nafasi ya kujitetea aliomba mahakama impunguzie adhabu kwani ana familia inayomtegemea. Hata hivyo, mahakama ikatupilia mbali ombi hilo na kumhukumu kifungo hicho cha miaka 30 jela.